Shetani anapanga kuletea pressure. Sijui kama ushapima pressure. But I see spirit of blood pressure. Naona roho ya pressure na kunyemelea na kufuatilia.
Ndio.
Umeshapima pressure?
Ndio.
Wamekwambiaje?
153.
153, maana yake iko juu. Mungu anakwenda kutenda maajabu na utakuwa kawaida na utapona kabisa kwa jina la Yesu. Wewe kama hapo unakuja.
Leo.
Ndio maana kwanza leo kufika mahali hapa, Mungu anaenda kufungua maisha yako na kila kitu kinakwenda kufunguka. Mwamini tu Yesu. Umesikia? Namba 3, namba 1. Una watoto? Kwa nini namba zinagoma? Watoto wangapi?
Mmoja, wawili,
Oh, hata ni Mungu anaona watoto watatu. Utakuwa na watoto watatu. Kuna mtoto mmoja changamoto, alafu kuna nyumba nyingine changamoto. Ukijumlisha na watoto ambao wana sasa hivi, utakuwa watoto wangapi?
watatu.
Watatu. Umeelewa? Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni changamoto kwenye swala la uzao. Umenisikia? Kuna mtoto ambaye alizaa ikatokea changamoto.
Wamefariki.
Akafariki. Huyo alizaa akafariki. Mmoja yupo. Lakini kuna mimba ambayo ulibeba haukuizaa. Kuna kitu kilitokea. Sio unanisikia? Mimba ulizaa lakini haukuizaa. Ulibeba mimba haukuizaa. Ni kama ilitoka. Ilitoka, sio unakumbuka? Na ni muda mrefu kabla hata mzaliwa wako wa kwanza ule yupo. Sio unaelewa?
Ndio.
Unaelewa? Mwanamke ulimwengu wa roho utakuwa unatoa ngapi?
Watatu.
Watatu. Wako kweli?
Kweli.
Kweli. Kana pesa sana. Ng'ombe sana. Alafu naona operation. Siku moja kufanya operation, naona operation. Naumia sana. Upande mmoja tumboni mwako kuna changamoto. Maumivu makali unayapata. Eh? Ni kweli. Lakini Mungu ananiambia niombee kuhusu habari ya uvimbe tumboni, uvimbe. Umenisikia? Uvimbe. Lakini leo mwisho na utafanyiwa operation yoyote. Umenisikia? Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbuka. Kuna nyumba ambayo sijui ni nyumba ya nani, lakini naona nyumba. Na nyumba ya kwenu kabisa. Ya kwenu kabisa. Ya kwenu kabisa.
Haiko hapa.
Ya kwenu kabisa.
Ndio.
Iko wapi?
Tanga.
Ya kwenu kabisa. Haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Lakini naona nyumba ya kwenu, lakini nyumba inaleta changamoto, nyumba inaleta mgogoro.
Ndio.
Umenisikia? Na ni nyumba ambayo si ya mkaa hapo, lakini naona kuna watu wanakaa.
Ndio.
Lakini kuna mgogoro unaenda kwenye nyumba. Lakini ni ya kwenu.
Ndio.
Mgogoro unaisha na haki yenu haitapotea. Haki yenu itabaki kwenye mikono yenu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Kuna mtu anazungumza anakusemea vibaya na wewe unatafuta namna ya kumrudishia. Nikushauri kitu, msamehe. Amecheka. Haleluya. Msamehe. Kuanzia leo unasamehe kabisa.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Achana nayo. Wewe anakuzushia vitu ambavyo havipo. Na anasema vitu ambavyo havipo.
Sawa.
Samehe, alafu hata kiongea hivi na umwache. Wewe angalia maisha yako, songa mbele.
Sawa.
Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri. Kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawa. Bwana Yesu, neema yako iko pamoja naye. Kila magonjwa yatosha, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa, ondoka. Achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha kwanza leo. Kwa jina la Yesu.